Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema serikali inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha wakandarasi wanalipwa kwa wakati ili kupunguza athari zinazotokana na wakandarasi kucheleweshewa malipo yao. Mhandisi Kasekenya ameeleza hayo wakati akifungua mkutano wa pili wa mashauriano na wadau wa sekta ya ujenzi kwa mwaka 2023, mkutano ambao umefanyika jijini Mbeya ukiwa na lengo la kujenga uwezo wa wakandarasi wa ndani, lakini pia kujadili mafanikio na changamoto ya kada hiyo, ambapo amesema kuchelewa kuwalipa wakandarasi sio tu kuna waathiri wakandarasi bali pia kuna athiri ujenzi wa miradi inayotekelezwa na serikali kwa kuchelewa kukamilika.
Ni nia thabiti ya serikali kuona makandarasi wanalipwa kwa wakati. Serikali itaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha malipo kwa wakandarasi yanalipwa kwa wakati, kwa sababu ucheleweshaji huo hauathiri sio tu makandarasi bali hata serikali na wananchi kwa ujumla, kwani husababisha kutokamilika kwa miradi husika kwa wakati uliopangwa na hivyo wananchi waliolengwa kuchelewa kupata huduma iliyokusudiwa kwa wakati. Makandarasi na wadau wa sekta ya ujenzi kuhusu maazimio ya mikutano ya nyuma ambayo hayajatekelezwa hadi leo hii, haya tunayapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi. Aidha, napenda kuwakumbusha kwamba yapo mambo mengi leo hii katika sekta yenu ambayo ni matokeo ya serikali kuyafanyia kazi maazimio ya wadau yatokanayo na mikutano kama hii.
Awali akizungumza kwenye mkutano huo, msajili wa bodi ya usajili wa makandarasi CRB Mhandisi Rhoben Nkori ameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili wakandarasi ikiwemo ya kuchelewesha malipo, hivyo ameiomba serikali kutatua changamoto hiyo na nyingine nyingi zinazowakabili.
Ndugu mgeni rasmi, tunaomba pia kuwakumbusha waajiri wa makandarasi watatue changamoto ya ucheleweshaji wa malipo kwa makandarasi. Tunaiomba serikali itafute ufumbuzi wa changamoto hii kwa kuwa tunajua ni nia ya serikali makandarasi walipo kwa wakati, na ndio maana sheria ya manunuzi ya umma na kanuni zake inaelekeza hivyo, na pia matamko ya kiongozi mkuu wa nchi kwa nyakati mbalimbali yamekuwa yakiwaelekeza waajiri ambao ni taasisi za serikali kuweka umuhimu katika suala la kulipa makandarasi kwa wakati. Kwa mfano tu, katika siku za hivi karibuni, katika hafla ya utiaji saini mikataba ya kuimarisha gridi ya taifa na kusambaza umeme vijijini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alizitaka wizara zinazohusika na malipo ya makandarasi kuhakikisha wanawalipa kwa wakati. Ninaomba pia kuikumbusha serikali baadhi ya maombi mbalimbali ya wadau na makandarasi yatokanayo na maazimio ya mikutano yetu ya nyuma kama ifuatavyo. Miradi ya upendeleo kwa makandarasi wa ndani, local exclusivity preference. Maafisa masuhuli wa taasisi nunuzi watekeleze kwa ufasaha sheria ya manunuzi ya umma inayowapa upendeleo maalum makandarasi wa ndani kutekeleza miradi yenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 10 ambayo inatekelezwa kwa fedha za serikali. Kinyume na hapo, then ni vizuri hatua stahiki zikachukuliwa kwa wale wanaokiuka sheria kwa makusudi.
Mkutano huu wa mashauriano na wadau wa sekta ya ujenzi ni mkutano wa kawaida na wa pili kwa mwaka huu 2023, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika jijini Mwanza Machi 30 na 31 mwaka huu. Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba, Big Star TV.